يا إلهي يا إلهي يا معين العاجزين، بالنبي الطاهر الهادي الأمين. يا إلهي يا إلهي يا معين العاجزين، بالنبي الطاهر الهادي الأمين. يسر الأمر وفرج كربنا، واكفنا يا رب شر الحاسدين. يسر الأمر وفرج.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahi alamin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkamil kitab بعد أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Wapenzi katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa ni mara nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki chetu cha kuzungumzia kuhusiana na uhuru, ambao ni mfululizo wa darasa ambao leo ni kipindi chetu cha tatu, na ikiwezekana inshallah itakuwa ndio kipindi chetu cha mwisho cha kuzungumzia mada hii ya uhuru. Kabla ya kuanza mada hii, kwa sababu leo imesadifiana kuwa ni siku tukufu, ni miongoni mwa siku za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia kuna siku, baadhi ya siku amezifadhilisha, amezipatia sifa zaidi ya siku nyingine. Kwa hivyo miongoni mwa siku ambazo zimefadhalishwa ama zimepewa fadhila na Mwenyezi Mungu ni siku hii ya leo, ambayo ni siku ambayo ilitandikwa ardhi, ama ardhi iliweza kuwekwa usawa ambayo sasa hivi ipo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema wal ardh farashnaha fani'mal hamidun, na ardhi tumeitandika, basi ni ubora ulioje ya mtandikaji huyu. Yaani ni ubora ulioje tulivyoitandika. Yaani Mwenyezi Mungu anajisifu kuwa ni vipi sisi tumeitandika hii ardhi katika huu ubora ambao sisi tunauona sasa hivi. Kwa hivyo siku hii ya leo pia ambao ni Ijumaa tarehe 25 ya mwezi wa Dhulqaada ndio siku ambayo ardhi pia iliweza kutandikwa, kwa sababu ardhi kama tunavyosoma katika baadhi ya aya ni kuwa ardhi na mbingu zilikuwa ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu akazigawanyisha, akazifanya vitu viwili tofauti, kisha ile ardhi akaitandika. Manake ni kama mfano wa jamvi, umelikunja alafu unalitandika kwenye ardhi. Kwa hivyo ardhi nayo Mwenyezi Mungu akaitandika na akajalia vitu ambavyo sasa hivi tunaviona vipo ndani yake. Kwa hivyo hii ni siku takatifu, ni siku ambayo ni ya ibada. Waumini wakiwa watazingatia sana siku hii na kufanya ibada, Mwenyezi Mungu atawapatia ujira wao inshallah. Mimi sitaizungumzia kwa urefu, lakini ilikuwa ni kugusia tu kuwa siku hii pia ni siku tukufu ambayo watu waumini wanapaswa kuizingatia na kufanya ibada ndani ya siku hii, na pia imeendana na siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ni fadhila juu ya fadhila, ubora juu ya ubora. Tukirudi kwenye mada yetu ya uhuru, kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na mipaka ya uhuru, na tukasema kuwa mipaka ya uhuru kuna nadharia mbili. Kuna wengine wanasema uhuru Hauna mpaka, uhuru hauna mipaka. Inatakikana mwanadamu awe huru mutlakan, yani awe huru bila ya kipingamizi chochote, yani yeye aendane na vile anavyohisi nafsi yake kuwa mimi nataka kufanya kitu fulani, basi anafanya moja kwa moja bila kuzingatia kuwa kuna nani wala kuna nani. Kwa hivyo tukasema kuwa uhuru huu ulimwenguni haujathibitika, yani hakuna hata wale ambao hawaamini dini pia hawezi kuamini uhuru huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukiamini uhuru huu kuwa mwanadamu anatakikana awe huru bila mipaka ya aina yoyote, basi itakuwa dunia nzima haiwezi kuenda, yaani kutakuwa ni vurugu, kila mmoja atadai haki zake zote, na itakuwa sasa atadai haki zake ambazo zitaingia ndani ya haki za mwingine, ambazo atamnyima haki mwingine. Hii yote itakuwa sasa ni uharibifu wa ulimwengu. Kwa hivyo uhuru huu haupatikani hapa duniani, isipokuwa tu peke yake peponi ndio tunaweza kupata uhuru kama huu, kuwa mwanadamu akitaka kufanya lolote lile analolitamani anafanya. Kwa hivyo huu tukasema hii nadharia hii haiwezekani kabisa. Nadharia ya pili ambayo ndio wengi wameenda wenye watu wa dini na wasiokuwa na dini pia wameenda kwenye nadharia hii, ni kuwa uhuru una mipaka yake, na mipaka ima iwe ya kidini ama iwe ni ya kijamii, ipo mipaka ya uhuru. Kwa hivyo tukajaribu kugusia kidogo tu mipaka ya uhuru, lakini hatukuenda mbali zaidi. Leo tunagusia mipaka ya uhuru na tuangalie imegawanyika katika vigawanyiko vingapi. Uhuru katika wanazuoni wa kidini wa Kiislamu wamejaribu kugawa mipaka ya uhuru namna hii. Wanasema kuna uhuru ambao ni tabiia. Uhuru tabiia ni uhuru ambao huo, yani wewe unakuwa huru, lakini kuna mipaka ambayo inakufanya wewe usiwe huru, na mipaka hii ni ya kiasili, yani wewe fanya ufanyavyo huwezi kuepukana na mpaka huu. Yani wewe utake usitake, ni lazima utaambiwa usiende katika, yani usivuke kwenye mpaka huu. Na mpaka huu ambao ni tabiia, ni asili ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu aliweza kumweka katika hii system, akamwambia wewe ishi, lakini huwezi kuvuka hapa. Kwa mfano, mwanadamu anaweza kutamani kuwa yeye anataka kupaa, yani kupaa kama namna ya nani, ya ndege wanavyopaa mbinguni, kutembea. Lakini katika hali hii mwanadamu anatamani kupaa, lakini hawezi kupaa kwa sababu umbo lake halimruhusu yeye kupaa. Mwenyezi Mungu amemuumba katika umbo ambalo yeye hawezi kuruka, hawezi kupaa kama ndege anavyopaa. Ni lazima atumie vifaa vingine vya yeye mwenyewe kuvitengeneza, kwa mfano parachuti ndio aweze kupaa, lakini kupaa yeye mwenyewe binafsi hawezi. Mwenyezi Mungu amemuumba katika sistimu hii. Ama kwa mfano kuna kuhisi njaa. Mtu anahisi njaa, apende asiipende, ni lazima atahisi njaa. Kama yeye hali, ni lazima atahisi njaa. Njaa ni jambo ambalo halipo ndani ya uwezo wa mwanadamu. Yaani Mwenyezi Mungu amemuumba katika sistimu hii, wewe ni lazima utahisi njaa, wewe ni lazima utahisi usingizi na ni lazima utalala. Yaani hii system imewekwa, Mwenyezi Mungu ameiweka na hakuna anayeweza kupingana nayo. Kuna baadhi ya watu wanatumia kwa mfano vitu fulani ili asiweze kulala. Kwa hivyo anajaribu kupingana na ile ambayo Mwenyezi Mungu ile system ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, lakini natija yake nini? Ni kuwa inamdhuru, atadhurika, ni lazima atalala, na asipolala ndani ya siku mbili tatu anaweza kulazwa hospitalini. Kwa sababu gani? Ameepukana na system ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka. Kwa hivyo ni uhuru huu, lakini wewe huwezi hii system ambayo huu mpaka ambao umewekwa na Mwenyezi Mungu huwezi kuepuka, lazima uendane na mpaka huu. Kwa hivyo huu ni mpaka mwingine ambao ni tabia, ni asili ya mwanadamu, ameumbwa katika system hii kuwa lazima aendane na mipaka. Yuko huru, lakini mipaka hii hawezi vuka. Na kigawanyo chengine ni ghairi tabiia, ambayo ghairi tabiia ambayo sasa inakuwa ni wadhiia, ni sheria ambazo zimetengenezwa, yaani ni mipaka ambayo imetengenezwa, na hii inagawanyika mara mbili pia. Kuna rahmania na ghair rahmania, yaani Mipaka ya Mwenyezi Mungu na mipaka ambayo si ya Mwenyezi Mungu. Mipaka ya Mwenyezi Mungu sasa ndio tunakuta pia nayo inagawanyika. Kuna ile mipaka ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kuwa ni dakhilia na kuna mipaka ambayo ni ya kharijia. Dakhilia unakuta mwanadamu kuna hisia kama tulivyosema kuwa kuna hisia anahisi ndani ya mwili wake kuwa anahisi njaa. Kwa hivyo kuna uhuru yeye wa kufanya nini? Wa kula. Anaweza ala ama asile kulingana na hisia zake za ndani. Kwa hivyo yeye ana uhuru wa kula. Anaweza sema mimi sitakula. Kwa hivyo kula kuko ndani ya hiari yake. Lakini mpaka Mwenyezi Mungu ameweka, ukihisi njaa unatakana uchukue chakula. Na pia kuna ndani ya hisia Mwenyezi Mungu aliweka hukumu kuwa wewe unahisi matamanio, ndio una matamanio, lakini umewekewa sheria. Mwenyezi Mungu amekwambia kama unataka matamanio kwa mfano ya kijinsia, kuna sheria ya kuoa, unatakana ufuate sheria hii ili uoe. Hivyo hii ni mipaka ambayo Mwenyezi Mungu ameweka, lakini wewe unaweza kuivunja ile mipaka, ndio Mwenyezi Mungu sasa akakuwekea adhabu baada ya pale. Kwa sasa wewe unapata adhabu kwa sababu umepingana na ile sheria ambayo nimekuwekea, ambayo ni ya ndani ya nafsi yako, kwa wewe unahisi, lakini hisia zako unatakana uendane na sheria ambazo mimi nimekuwekea. Kwa hivyo kuna sheria ambazo zinamhusu mwanadamu ndani ya nafsi yake, kuwa anahisi vitu fulani lakini hawezi kutekeleza isipokuwa aendane na sheria ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka. Ama ghairi dakhilia, sasa zinakuja zile hukumu nyingine za kawaida ambazo tunazijua kuwa mtu asiposwali na hukumu yake ni nini. Kwa hivyo kunazo hukumu Mwenyezi Mungu ameziweka kuwa huyu mwanadamu yupo hapo ulimwenguni kwa ajili ya kuniabudu. Ili aniabudu ni lazima aendane na sheria hizi, aweze kuswali swala tano, aweze kufunga Ramadhani, aweze kufanya hivi na hivi. Zote sheria hizi ameziweka, lakini mwanadamu akapewa uhuru kuwa wewe unaweza kufanya na usifanye. Lakini sasa ukifanya zile ambazo nimekuamrisha, natija yake ni nini? Ni kuenda peponi. Kwa mfano unapata natija hii, na usipofanya adhabu yake ni hii. Ndio ni mipaka hii, lakini iko ndani ya uhuru wa mwanadamu, anaweza kufanya ama asifanye. Kwa hivyo mipaka hii inalinda jamii na inalinda hadhi ya wanadamu wote, kwa sababu wewe ukiendana na ile mipaka ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, basi mujtamaa mzima utakuwa salama, kwa sababu kuna mipaka ya namna ya kuishi na jirani mwenzako, yani jirani na jirani wanaishi vipi, ndugu na ndugu mwingine, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, namna zile zote, ile yote ni mipaka ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia ili tuweze kuishi katika huu ulimwengu katika, yani tukiwa katika hali nzuri. Na hata ukiangalia katika Uislamu pia umegusia pia haki za mwanadamu kuamiliana na wanyama. Ana haki gani kuamiliana na wanyama, kuamiliana na tabia, yani kwa mfano nini, miti au nature ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka, namna gani tutaweza kuzilinda. Kwa mfano miti, kukata miti haitakani mtu akate miti ovyo ovyo. Sasa hizi zote zimewekwa, ni system ambayo Mwenyezi Mungu ameweka, lakini sisi ziko ndani ya hiari yetu kuwa tunaweza tukakata miti sisi, madhara yatakuwa kwetu, lakini tunaweza tukakata miti ama tusikate. Kwa hivyo bado tutakuwa tuko kwenye hiari ya kuwa sisi tunaweza tufanye ama tusifanye. Kwa hivyo hizi ndio tukasema ni ghairi tabiia, yani manake sisi tunao uwezo wa kubadilisha, lakini ili tusizibadilishe tuendane na system ya Mwenyezi Mungu, ndio unakuta sasa kuna ile system ambayo tunaweza kuishi katika ulimwengu huu tukiwa kila mmoja anaishi na mwenzake kwa amani kabisa, kwa sababu mipaka tunaitekeleza ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka. Na mipaka ya Mwenyezi Mungu anayoiweka huwa haweki kwa maslahi yake yeye mwenyewe, bali anaweka kwa maslahi yetu sisi binafsi, yaani maslahi ya mwanadamu. Mwanadamu unawekewa hii mipaka ili uweze kuishi na nani? Na mwenzako. Ukisema huendani na hii mipaka, basi utakuwa umeepukana na, yani utakuwa unavunja sheria za mwingine au utakuwa unavunja haki za mwingine. Mwenyezi Mungu amekwambia kuwa wewe ukitaka kwenda, kwa mfano ukitaka kutembea barabarani, tembea kwa namna hii kwa mfano. Au ukitaka wewe kuamiliana na mtu mwingine, amiliana namna hii. Ukitaka kufanya biashara, fanya biashara kwa namna hii. Ukitaka kufanya nini mambo ya yani kuamiliana kimujtama au mambo ya kisociety, uwe namna hii. Hii zote Ni sheria ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea ili tufanye nini? Ili tuweze kuishi kwa amani. Lakini tukirudi kwa upande wa pili, kuna kuyud ama kuna mipaka ambayo ni ghair rahmania, ambayo ni mipaka sio ya Mwenyezi Mungu, mipaka ya wanadamu, mipaka yetu sisi ambayo tumejiwekea. Kuna mipaka ambayo inawekwa pengine ni mipaka ya kinchi na nchi nyingine, mipaka ya kinchi na watu wake, yani raia wake, na mipaka pia ya kijamii na jamii nyingine au ya kijamii yenyewe binafsi pia ipo hii mipaka. Kwa hivyo kuna mipaka ambayo inawekwa. Kwa mfano kwenye kijiji fulani kuna namna fulani. Kwa mfano ukioa mtu wa familia yenu, kwa mfano mtoto wa ba mkubwa au wa ba mdogo, kwa familia nyingine inafaa, lakini kwenye jamii nyingine haifai. Inaonekana wewe umeenda kinyume na ile kanuni ambayo ameiweka. Kwa hivyo kuna kanuni ambazo zinawekwa pia za kijamii. Tuchukulie mfano kijiji ambacho kinaishi hakuna, yani ni kijijini kabisa, hakuna mtu ambaye ameenda mjini kuona mambo yanavyoendelea kule, wala hakuna dini, yani kijiji ambacho hakina dini, hakina namna yote ya tatawuri. Utakuta wale wana kanuni zao wanaishi. Kuna mambo fulani ukiyafanya kwenye kijiji kile utaonekana wewe umeenda kinyume na vile wanavyohitaji. Manake kuna kanuni, kuna mipaka ya namna ya kuishi vile wanavyoishi pale. Kwa hivyo kuna mipaka ambayo wanadamu wenyewe tunajiwekea. Mimi naweza kujiwekea na rafiki yangu kuwa sisi tunaambiana siri zetu zote, lakini kuna mipaka hatuwezi kufika, yani kuvuka hapo. Wewe huwezi kuniuliza habari zangu ambazo mimi ni zangu binafsi, na mimi siwezi kukuuliza habari ambazo ni zako binafsi. Kwa hivyo tumejiwekea pia mipaka sisi wenyewe ili tuweze kuishi kwa usalama na tuweze kuishi kwa hali ya ubora zaidi. Kwa hivyo mipaka hii yote kama tulivyoelezea ni mipaka ambayo bado inarudi kwenye kumlinda mwanadamu. Kwa hivyo baada ya kuangalia system nzima hii ya uhuru, kuwa uhuru ni lazima uwe na mipaka, na mipaka tulivyoiangalia kwa ufupi, kwa sababu ina upana zaidi, lakini nimejaribu kuifupisha ili tuweze kuendana na muda. Tuangalie sasa kwenye utumwa ambao wanadamu au sisi tunauchukulia kuwa ni jambo la kawaida, lakini ni utumwa, yani ni kinyume na uhuru wa mwanadamu. Kuna utumwa kwanza wa kifamilia. Familia inaweza kuwa inaishi pengine mume na mke anaishi katika nyumba, au mume na mke na watoto wanaishi katika nyumba, lakini kuna hali fulani wakizifanya wanakuwa wananyimana uhuru. Kwa mfano familia, kwa mfano baba anaishi na watoto na mke, lakini yeye ameweka sheria kuwa hakuna sauti isipokuwa ni yake. Mke akitaka lolote yeye ni lazima apitishe, na hawezi kuchukua rai ya mke. Pengine hata kama ni nzuri ile rai ya mke, ni lazima ataipindisha. Au jambo lolote hata kama ni la kheri, mke akilifanya na analivunja, yani kwa sababu limefanywa na nani? Na mke. Yani hampatii uhuru wa yeye mwenyewe kujieleza ama yeye mwenyewe kufanya jambo ambalo linanufaisha pengine jamii. Ameweka mikakati ambayo inambana zaidi mke au watoto. Mwisho wake unakuta ile familia haina amani, wanakuwa wanaishi lakini hakuna amani. Wengine inafikia mpaka kufika hatua ya talaka. Kwa sababu gani? Hakuna ile amani, hakuna uhuru katika ile familia, sio kwa watoto, sio kwa wazazi, yaani sio kwa watoto wala sio kwa nani, kwa mke, kwa mfano mke na mume. Kwa hivyo kunatakana pia kuwe na uhuru ndani ya familia. Watu wanachukulia ni kawaida tu ile mume kuwa na sauti zaidi, kuwa mkali kwa mke wake, kuwa mkali kwa watoto, lakini kuna wakati mwingine nakuwa unaofanya wale ni watumwa, wewe ndio bwana. Kwa hivyo lazima watekeleze kile ambacho wewe unakitaka. Ama tukija kwenye waajiri na watu wenye taasisi, wenye miasasati mingi tofauti tofauti, unakuta pengine mtu ni tajiri, ameajiri watu, lakini ameweka sheria ambazo zinawafanya wale Walioajiriwa wale wawe kama nini? Wawe kama watumwa. Kwa mfano, unakuta kuna mtu anajua mimi nikimpatia mtu huyu kiwango cha pesa fulani nyingi, yani kwa mfano kama Kenya kule tuchukulie mtu anapewa 20,000, atakuwa anaishi maisha kidogo mazuri kidogo, lakini anampatia 5,000 ili awe chini yake. Kwa sababu gani? Akimpatia nyingi atakuwa jeuri, atajifanyia mambo yeye mwenyewe binafsi, lakini akimpatia 5,000 akienda kufanya chochote lazima atanrudia mimi tena aniombe msaada. Hawezi kufanya ile pesa na kitu chochote kile. Yaani ile pesa haimtoshi katika mahitaji yake, kwa sababu ana familia, anatekana kulisha familia, anatekana kufundisha watoto wake kwa mfano. Lakini ile pesa kwa sababu haitoshi, anabidi arudi nini kule kwa bosi, apige magoti, amwambie sasa bwana, mimi watoto wangu anataka kusoma, sasa nisaidie kwenye kuwafundisha wale watoto. Sasa anajiona sasa mimi nimekuwa bosi. Huu ni unaofanya sio ubinadamu, bali ni kinyume na ubinadamu, kama tulivyoelezea kuwa uhuru ndio ubinadamu. Na kama wao unafanya huyu mtu awe chini yako zaidi ya kuwa aje akunyenyekee kila wakati, aje chini yako apige magoti kwa sababu yeye anahitaji, na una uwezo wa kumfanya yeye asihitaji, basi wewe utakuwa umeingia unamdhulumu haki zake, utakuwa umemfanya mtumwa. Sio ule utumwa wa watu kubebwa, sijui kupelekwa, kutumikishwa nini. Huu pia ni utumwa wa aina fulani. Kwa kwanza, huu ni utumwa mbaya zaidi, kwa sababu utamfanya kama Imamu Ali alivyosema kuwa mtu akikupa tonge amekufanya mtumwa. Yaani akikupa mlo wako wewe amekufanya mtumwa. Kwa sababu gani? Kila wakati utakuwa unamfikiria yeye, mimi sasa sina tena chakula, wacha nirudi kwake nikalilie. Kwa hivyo mkono wako kila wakati uko chini unaomba. Lakini yule kama ana uwezo wa kukusaidia wewe mpaka usiwe unaomba, atakuwa amekusaidia vizuri na atakuwa amekufanya wewe uwe huru katika akili yako na uweze kutumia ile ambayo kile unachokipata uweze kukitumia katika mahitaji ambayo wewe baadaye utakuja uwe humuhitaji tena, uwe unajimiliki na unasaidia wengine. Tukiangalia katika dola ya Kiislamu, Mtume alivyofanya, alifanya nini? Aliweza kuhakikisha kuwa hakuna anayehitaji. Baada ya kuwa watu ilikuwa wana matabaka, yule ni tajiri, yule ni maskini zaidi, baada ya kuweka dola ya Kiislamu akaweza kuweka system ambayo watu wote wakawa ni watu wanaoishi katika hali ya sawa, kuwa hakuna anayehisi kuwa mimi ni mnyonge. Kwa sababu gani? Mali imeweza kugawanywa katika kila mtu, yani kila mtu ana haki ya kuishi na kila mtu ana uwezo wa kumiliki na kila mtu anamiliki. Ukaona hakuna mpaka wengine alikuwa akipelekewa sadaka na mtu anamwambia mimi nimetosheka, mpelekee mwenzangu. Kwa sababu gani? Anatosheka na kila alichopewa, yani manake hahitaji tena. Lakini sasa hivi unakuta yani mtu anaona fahari kumuona mwenzake anateseka na anamrudia yeye kumlalamikia, ambao hii ni utumwa wa hali ya juu sana huu ambao tunaofanya. Kwa hivyo pia kuna utumwa wa aina hii tunatekana pia, tunaona ni kawaida, lakini utumwa ambao tunapaswa tuuache kabisa na tuupige vita kabisa. Na kuna utumwa ambao unafanywa na serikali pia. Serikali kwa mfano inaweka sheria ambazo inafanya wananchi wanakuwa watumwa. Sheria hizi pia zinatekana ziangaliwe na najua tunazifahamu. Kuna sheria nyingine ambayo inamnyima haki mwananchi kutoa rai ama kutoa uamuzi wowote mpaka serikali ipitishe, na akiwa anataka kulazimisha anaingizwa jela ama anapotezwa, yani anauliwa. Kwa sababu gani? Wale serikali ilivyojiwekea. Kwa sababu nini? Yule pengine rais ana mambo ameyafanya, lau kutakuja mtu mpinzani wa yale mambo yake aliyoyafanya, ataona huyu jamaa anataka kunipoteza, anataka kunishusha kwenye cheo changu, sitapata tena kura. Kwa hivyo haraka kabisa, kabla haja athiri wengine, anampoteza yule mtu ili kusiwe na ile harakati yoyote ya kumpindua. Kwa hivyo wanakinga kile cheo chao walichonacho, ndio maana wanapoteza hao wengine ambao wana fikra ambazo zinaweza kuendeleza jamii. Kuna pia madola baadhi, pengine nchi zenye nguvu zinawekea sheria nchi ambazo ni dhaifu. Huu pia inawafanya wale ni watumwa.
Yaani ile nchi ambayo ni dhaifu inafanywa ni watumwa, kwa sababu ukiangalia kwa mfano nchi nyingi za Afrika zina kila aina ya utajiri, lakini utajiri wao unaenda wapi? Hauna faida. Kwa sababu gani? Wamewekewa mipaka ambayo wao wenyewe wanashindwa hata kufikiria. System ambayo tumewekewa ya kimasomo pia nayo inatufanya sisi tumekuwa ni watumwa. Mtu anasoma, tunahakikisha, yani tuna uhakika kuwa ndani ya nchi zetu kuna watu ambao wamesoma ni maprofesa, wana utaalamu wa kutengeneza vitu tofauti tofauti, lakini hawaruhusiwi kutengeneza, na lau kama atatengeneza kinaambiwa kuwa hiki hakijapitishwa na Umoja wa Mataifa, kwa hivyo hiki hakithamaniwi. Yaani ni utumwa tumeweka kwenye system ambayo sisi ni lazima tuwaamini wengine, sisi wenyewe hatujiamini. Kwa hivyo huu ni utumwa ambao tupo, ni lazima pia tupige vita. Na pia kuna utumwa pia wa kidini. Kuna baadhi ya watu wanaweka fikra ndani ya dini ambazo zinafanya wengine wanakuwa ni watumwa. Kwa mfano, kuna system ambayo wanasema wengine kuwa mwanamke hafai kuonekana kijamii, yani kudhihiri kwenye jamii, ni lazima akae ni mtu wa ndani. Yeye ni mtu wa ndani wa ndani wa ndani, hawezi kutoka nje kufanya harakati zozote za kijamii. Kwa hivyo huu pia ni utumwa ambao unamfanya huyu mwanamke fikra yake alionayo asifanyie kazi. Na tunaona katika harakati nyingi ambazo zimefanyika au maendeleo yote yamefanyika, nyuma yake kuna mwanamke. Kwa hivyo tukiwa tunamwacha huyu ni wa ndani wa ndani wa kulea watoto, basi itakuwa tuna nini? Tunaharibu mujtama mzima. Kwa hivyo kwa mukhtasar, tukiangalia katika sistimu hii ya uhuru, sasa tunakuja kwa natija kuwa ni lazima mwanadamu awe huru, lakini aendane na mipaka ambayo ipo, ima mipaka ya kidini ama ya kijamii. Hawezi kutoka katika hii mipaka, ni lazima aendane na mipaka. Na tukasema kuwa kama tulivyotanguliza aya, kila tunapoanza jalsa tunaisoma aya kuwa walakad karramna bani Adam, kuwa takrim, Mwenyezi Mungu amemkirimu mwanadamu. Na tukasema kumkirimu mwanadamu manake ni kumpa uhuru, kuwa miongoni mwa takrima au miongoni mwa ukarimu wa Mwenyezi Mungu kumpatia mwanadamu ni uhuru wake. Kwa hivyo ule uhuru ndio ukarimu wa mwanadamu, ndio ubora wa mwanadamu, ndio ubora wa mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu ili awe katika ule ubora wake ambao Mwenyezi Mungu amemjalia, ni lazima awe huru katika, kama vile tulivyoelezea uhuru ulivyo. Kwa hivyo ni lazima mwanadamu pia naye awe huru ili awe katika ile marhala ambayo Mwenyezi Mungu amemwambia kwa wewe ni bora kuliko viumbe vyote ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama tutasema tutamwekea vikwazo vingine ambavyo haviingiliki akilini, tutakuwa tumemnyima ile haki yake ya ubora na tutakuwa tumemfanya ni dhalili zaidi ya viumbe vingine, zaidi ya mnyama, zaidi ya miti, zaidi ya kila kitu ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema kuwa tumemuumba mwanadamu katika ubora zaidi ya vile ambavyo tumeviumba vingine. Kwa hivyo manake ni lazima awe bora, na sio yule wala huyu, ni wanadamu wote kwa ujumla. Kwa hivyo kwa hayo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kutekeleza uhuru na kuwapatia wengine pia uhuru wasiwe watumwa, na Mwenyezi Mungu atatulipa kwa hilo inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ya Ilahi, ya Ilahi, ya mu'in al-ajizin, بالنبي الطاهر الهادي الأمين. يا إلهي، يا إلهي، يا معين العاجزين، بالنبي الطاهر الهادي الأمين. يسر الأمر وفرج كربنا واكفنا يا رب شر الحاسدين. يسر الأمر وفرج.